Nitumie nafasi hii kuipongeza benki yetu ya CRDB kwa kubuni programu hii ya kuwawezesha vijana wetu hawa na kupata mikopo, na nitoe wito kwa wadau wengine kuiga mfano huu sambamba na CRDB ili kuongeza wigo wa utoaji elimu ya fedha kwa vijana ili wanapoweza kukopa mikopo hiyo waitumie kwa ajili ya kukuza miradi yao. Ndugu vijana, naomba nitoe wito, na wito huu nimeanza kuutoa nikiwa kwenye maonyesho yetu. Kila ambapo nilipita na kusikia namna alivyobuni na kueleza kwamba ubunifu huo anaweza akaupanua wigo, lakini mahitaji yake ni mtaji wa kupanua shughuli hiyo. Na mimi moja kwa moja siku sita nikawaambia fedha hii hapa ambayo amebeba Mheshimiwa Nsekela. CRDB Bank inalo dirisha kwa ajili ya vijana wanawake la kukopa mikopo mbalimbali. Lakini CRDB Bank haijaishia hapo tu, imefungua dirisha la mikopo kwa wanaoanzisha biashara, iwe ni wafanyabiashara wadogo, wamachinga na aina nyingine zote, wafanyabiashara za kati kama wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini wafanyabiashara wakubwa wenye viwanda na mashamba makubwa. CRDB Bank ndio majibu ya kupata mitaji. Ndugu vijana, msiogope kukopa. Huwezi kupata maendeleo bila kukopa. Narudia tena, vijana wetu wajasiriamali, wabunifu, mnaotaka kuwekeza, msiogope kukopa kupata mtaji. Bila kukopa huwezi kupata maendeleo. Na eneo muhimu la kukopa ni kwenye taasisi za fedha. CRDB Bank wana fedha nyingi kwa ajili yako. Muhimu katika hili ni kulipa. Dawa ya kukopa, dawa ya kukopa, dawa ya kukopa. Kwa hiyo tukijikita hapo tutafanya maendeleo makubwa. Katika hatua nyingine ya kuwakwamua vijana na changamoto za ajira, serikali imezielekeza halmashauri zetu kote nchini kutenga maeneo ya kufanyia shughuli za uzalishaji mali, kama vile kwa Mheshimiwa DC pale Kahama kuna eneo moja limeandaliwa kubwa sana, limepimwa vizuri na wajasiriamali na wafanyabiashara wa ngazi zote wamepewa maeneo yao na wamepewa na hati ya kumiliki maeneo hayo. Wamejenga majengo yao ya kibiashara na pametengwa biashara za nguo, biashara za urembo, biashara za vifaa vya magari na mitambo, biashara za mbao, furniture na kila kitu hiyo, na shughuli mbalimbali zimetengwa kwenye eneo hilo. Kumejengwa barabara nzuri, sasa wanapaka lami. Wamejenga huduma kama vile vyoo, maji, umeme wa kutosha, na wafanyabiashara wanafanya biashara. Leo hii Kahama inapata wateja kutoka Rwanda na Kongo, na kama Kahama, Mheshimiwa Mboni, mtaimarisha pale, idadi ya wafanyabiashara wa kuja kufanya biashara Kariakoo itapungua, kwa sababu ataishia huko huko na kurudi huko huko. Rwanda, Burundi, Kongo, sasa wanasafiri umbali mfupi mpaka Kahama, wanapata bidhaa, wanarudi zao. Tunahitaji pia halmashauri zitenge maeneo kama haya za uzalishaji mali. Hadi sasa kwenye sekta ya kilimo ekari 274,091 zimetengwa kwa ajili ya shughuli ya kilimo, na uendelezaji viwanda vidogo nao pia umetengewa maeneo, na maeneo kadhaa yametolewa. Kwa hiyo wito kwa halmashauri kuendelea kutenga maeneo hayo kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali, lakini pia wanataka kilimo nao wapate maeneo yao ili kuwezesha vijana kujikita kwenye maeneo ambayo wameamua kufanya shughuli zao.
Ni matumaini yangu taasisi zingine hapa nchini, hasa taasisi za kifedha, Zitaiga mfano mzuri ulioonyeshwa na CRDB Benki na wa kuwekeza kwenye maendeleo ya TEHAMA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi katika wizara yetu, na hapa nichukue nafasi hii kumshukuru kipekee Rais Samia Suluhu Hassan na wewe Waziri Mkuu kwa busara mliotumia. TEHAMA ndio imetufikisha hapa leo. Tunawapongeza kwa uamuzi huo wa busara. Kwa hiyo sisi katika wizara yetu, moja ya majukumu tulionayo ni kuchochea ongezeko la ufanisi katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ufanisi wa kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utapatikana kama tu tunapata teknolojia inayoendana na uhalisia wa nchi yetu na hasa uhalisia wa sisi wananchi, shughuli zetu, changamoto zetu, matumaini yetu, mawazo yetu na kikubwa tamaduni zetu. Ukweli ni kuwa hakuna anaifahamu nchi yetu kama sisi Watanzania wenyewe, na pia hakuna anayewafahamu Watanzania jinsi tulivyo kama Watanzania wenyewe tunavyojifahamu. Na ndio maana umepita pale umeona vijana wanasisitiza umuhimu wa kutumia teknolojia na solutions zinazozalishwa hapa nchini, kwa sababu wanatambua mazingira tulionayo. Kama kuna changamoto zozote, msisite kuwasiliana nasi, za kisheria, za kitaratibu, za kiusimamizi, lakini bila shaka kama walivyoanza kutuonyesha mfano CRDB za kimitaji, tushirikiane pamoja tuone namna ya kutoka hapa tulipo. Naomba nimalizie kwa kuwatakia wabunifu wote wa Kitanzania kila laheri, mafanikio kwenye bunifu zao na fanaka kwenye kazi za mikono yao. Nawashukuru sana CRDB kwa kuonyesha njia kwenye jambo hili.
CRDB nimesema imekuwepo miaka 26 sasa, na tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali katika maeneo mengi. Huduma nyingine ambazo tumezitoa zinamgusa kila Mtanzania, lakini leo hii tunapoongea makundi maalum ambayo ni makundi ya vijana na kina mama, tumekuwa tukiwagusa kwa njia tofauti. Tumekuwa tukitoa huduma kwa watoto wadogo, wanakuwa mashuleni, wanaenda vyuo, wanakuwa vijana mtaani. Bado haitoshi. Tumeendelea kuwawezesha wakiwa vyuo, bado haitoshi. Lakini niseme kipekee, kuna makundi ya vijana ambayo ni maalum baada ya ajira na wengine hawana ajira, wanafanya biashara mbalimbali mtaani, wana majina maarufu kama machinga. Benki yetu ya CRDB imefanya kazi kubwa na machinga na tumeendelea kuwapa mitaji midogo ya kidijitali na mingine ya moja kwa moja kwenye matawi yetu, na bado haitoshi, na wamekuwa na biashara zao zina changamoto. Lakini benki ya CRDB inajivunia kusema mikopo ambayo tumekuwa tukitoa imewagusa wengi, na tumeshirikiana kwa karibu sana na chama cha Machinga Sacco hapa Dar es Salaam, ambao tumewapa mtaji vijana kadhaa. Hadi sasa zaidi ya milioni 100 tumewapa vijana wasiopungua 283. Lakini bado uhitaji ni mkubwa sana, na tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana. Eneo la pili ni eneo la kina mama ambao tumewawezesha kimitaji, mama ntilie, mama wenye wajasiriamali, lakini bado haitoshi. Najivunia kusema pamoja na hayo tumewashika mkono kiasi cha kutosha, ila uhitaji ni mkubwa sana. Katika eneo hili tumetoa zaidi ya bilioni 112 kwa kina mama, lakini tumetoa mafunzo kwa zaidi ya kina mama 14,774. Ni sehemu ndogo ya kina mama nchini, lakini benki yetu ina moja ya falsafa yetu inasema ni benki inayomsikiliza mteja. Sasa kuna kusikiliza na kuna kuwajibika baada ya kusikia. Tunashukuru sana wateja wetu na Watanzania kwa wingi wameendelea kutoa mawazo mbalimbali, na tumeendelea kuchukua mawazo hayo kuja na idea zenye ubunifu zaidi ili tuwaguse wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kufanya kazi yote hii, bado eneo hili linahitaji sapoti kubwa sana. Na leo hii utaona ni jinsi gani CRDB imejipanga kwa nao hawa kama Kundi maalum, lakini kama kundi kubwa la kujenga uchumi wetu wa Tanzania. Nini kimetusukuma leo hii tunakutana? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeeleza kwa kina ambayo tumeyafanya, lakini nikasema haitoshi. Pamoja na hayo, bado naweza kusema kwenye benki tuna utaratibu wa kusaidia wateja wanaoweka na wanaokuja kuchukua fedha. Wale wanaoweka tunawakimbilia sana, tukiwaambia njoo ufungue akaunti kwenye benki yetu, tutakupa hiki, tutakupa hiki. Ikifika wakati wa kuja kukupa sasa wewe ukope ili ufanye shughuli zako, kuna taratibu inabidi uzifuate. Masharti ambayo tumeyaweka yana wafaa wengi ambao wameshakuwa fomo, lakini kundi hili bado haliko fomo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu benki yetu mwaka huu, mwaka jana tumemaliza mpango mkakati wa miaka 5, lakini mwaka huu kwa 23/27 tuna mpango mkakati wa miaka 5 ambao moja ya ajenda ambayo tunaikuwa nayo ni kuwa na wadau shirikishi kwa kutoa sio elimu ya fedha tu, mitaji, lakini kujenga uchumi kwa pamoja.